Iliyoandaliwa kwa heshima yako kwa ajili ya ufunguzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi.
Tayari Mheshimiwa Rais ameshapokea maonyesho. Sasa anaenda moja kwa moja kupata maelezo ya ujenzi wa jengo hili la kamanda wa polisi mkoa wa Katavi. Na maelezo haya yatatolewa na mkaguzi msaidizi wa polisi Aisha Tua,
ambaye ni mtaalamu katika ukadiriaji wa majenzi.
Jengo hili lina jumla ya mita za mraba 1438 ambazo zimegawanyika katika sakafu nne. Kuna vyumba vya ofisi 33, vyumba viwili vya kuhifadhia silaha pamoja na kumbi mbili za mikutano. Mheshimiwa Rais, sakafu ya kwanza ina vyumba 11 ikijumuisha chumba cha mapokezi, ofisi za usalama barabarani pamoja na ofisi za kikosi cha kutuliza ghasia. Mheshimiwa Rais, sakafu ya pili ina vyumba 10 ikijumuisha ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Katavi pamoja na ukumbi wa mikutano. Sakafu ya tatu ina vyumba 6 ikijumuisha ofisi za mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Katavi pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano. Na sakafu ya mwisho ina jumla ya ofisi 6 ambavyo ni ofisi za TEHAMA pamoja na intelijensia ya mkoa. Mheshimiwa Rais, picha hizi ambazo hazina rangi inaonyesha muonekano wa jengo kwa upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kulia na upande wa kushoto. Na mwisho kabisa, picha hizi tatu zinaonyesha jinsi jengo hili linavyoonekana kwa sasa. Mheshimiwa Rais, jengo hili limegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1.4. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu kwa ufunguzi.
Asante. Tayari Mheshimiwa Rais ameshapata maelezo. Sasa anasogea kwenye kuweka jiwe la ufunguzi. Pale kwa Mheshimiwa Rais atakuwepo waziri wetu wa mambo ya ndani, mkuu wa jeshi la polisi, makamu mwenyekiti wa kamati ya NU. Na nitaomba nitahesabu wakati wa kufanya zoezi hilo ili brass band waweze kutuongoza. 1, 2, 3. Asante sana. Baada ya kuweka jiwe hilo la ufunguzi, sasa anakuja kukata utepe, ikiwa ni kiashirio kwamba jengo hili limefunguliwa rasmi na tayari kwa matumizi. Tahesabu vile vile 1, 2, 3. Brass band. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais anaingia ndani, atakutana pale na mkaguzi msaidizi wa polisi Musa Kudaba ambaye ni mhandisi wa mawasiliano, atatoa maelezo mafupi juu ya ulinzi wa jengo hili, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataingia ndani kwa ajili ya kusaini kitabu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nidhamu, haki, weledi ndani ya Jeshi la Polisi. Jengo hili limefungwa idadi ya kamera 15 kama zinavyoonekana kwenye screen, na kamera hizi zitatusaidia kurahisisha moja, ulinzi wa jengo, kwa kuwa skrini hii itakuwa chumba maalum ambacho ni Command and Control Center. Masaa 24 askari watakuwa wakiangalia mienendo yote inayoendelea katika jengo, na likitokea lolote basi watatoa taarifa kwa walinzi walioko nje ili kuweza kushughulikia jambo hilo kwa haraka. Mbili, Mheshimiwa Rais, jengo hili litasaidia kutoa huduma bora kwa jamii. Kamera hizi si kwamba zinachukua picha na video tu, bali zinachukua sauti. Hivyo zitasaidia viongozi wa polisi mkoa wa Katavi kufuatilia mienendo ya askari pale ambapo watakuwa wanatoa huduma na malalamiko yatapojitokeza. Mheshimiwa Rais, pia kamera hizi zitatusaidia kutupa ushahidi kwa kuwa zina rekodi masaa 24, na pale malalamiko ya wananchi wanakuja kupata huduma yatakapotokea, basi tutatumia ushahidi huu ili tuweze kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, na huu ndio mwisho wa maelezo mafupi ya kuhusu CCTV kamera. Karibu.
Jengo hili hapa tumetimiza mapendekezo yote ya ile tume. Kwanza, kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa jeshi la polisi. Haya ni mazingira mazuri sana. Lakini pia kuweka vitendea kazi humu ndani ya jengo. Nimeonyeshwa mbali na mambo mengine, lakini kuna kamera zitakazoangalia usalama wa nje ya jengo, lakini na utendaji wa kazi, mambo yanayotokea ndani ya jengo katika ofisi mbalimbali. Hiyo ni pendekezo pia la jeshi la ile kamati ya haki jinai. Lakini lingine lililoagizwa ni kwamba pamoja na kuwa na kamera hapa, lakini jengo hili lisomane na taasisi zingine za jeshi la polisi zilizoko ndani ya mkoa huu. Na hiyo kazi ni imani yangu kwamba Mheshimiwa IGP utaendelea kuitekeleza. Sasa jengo la namna hii kama ilivyosema, tumejenga maeneo mengi Tanzania na yote yana hadhi hii hii kama jengo hili. Haya ni majengo ya kamanda wa polisi mkoa, lakini tuna kazi ya kuboresha pia vituo vya polisi maeneo mbalimbali Tanzania, kazi ambayo tayari imeanza. Tunafanya hivyo kutekeleza mapendekezo ya tume, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ukisoma sura ya pili imetuelekeza kujenga mazingira bora kwa jeshi la polisi, lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi linaleta utulivu na amani ndani ya nchi, na sisi kama serikali tuhakikishe ndani ya jeshi la polisi kuna utawala bora ili tupate utulivu wa kisiasa. Hilo nalo tumelitekeleza kikamilifu na tunaendelea kulitekeleza. Na nataka niwapongeze sana jeshi la polisi. Wanatekeleza mapendekezo yale ya tume, lakini wanatekeleza maelekezo yangu. Na sasa kama mnavyoona, pirika pirika za kisiasa zinaendelea na nchi imetulia kabisa. Kwa jeshi la polisi hongereni sana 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 sana. Mwisho niseme kuwa na jengo zuri namna hii jambo moja, lakini utendaji wa kazi ni jambo jengine. Kwa hiyo kamanda polisi mkoa, hongera kwa kupata jengo zuri, lakini niwaombe sana matunzo ya jengo. Jengo litunzwe, liishi miaka mingi na liishi kama tunavyowakabidhi leo, liendelee kuwa zuri. Itakuwa aibu baada ya mwaka hapa unakuja kamera hazifanyi kazi na mambo mengine ndani yafanya kazi, lakini jengo nalo likiwa lina sura mbaya, itakuwa aibu sana. Naomba sana kamanda wa polisi Tunza jengo hili, na najua mwanamama kwa kutunza majengo hakuna mfano. Kwa hiyo nina imani kubwa na wewe.
KM Online TV.